Naitwa Jamali Abdalla, ni mfanyabiashara wa soko la Mwanakwerekwe. Kwanza awali ya yote nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku ya leo. Pia namshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa utendaji wake wa miaka 5. Pia namshukuru Mama Hamida, mkuu wa wilaya. Pia namshukuru mkuu wa soko la Mwanakwerekwe Sharifu. Miaka 5 iliyopita Dr. Hussein Ali Mwinyi mwaka 2020 alikuja soko la Mwanakwerekwe kuomba kura, na jambo kubwa alichotuuliza wafanyabiashara kwamba tuna changamoto gani. Tukamletea changamoto zetu, tukaambia mazingira ya ufanyaji wa biashara si rafiki, akachukua yale akayatendea kazi. Tunashukuru Mungu tukapata nafasi nyingine ya kufanya biashara soko la Kwerekwe C. Tumekaa pale zaidi ya miaka 2, lakini tulipoondoka hapa tuliondoka kwa utaratibu mzuri, na kule tulienda tupata na maeneo japo alikuwa si rafiki, lakini tulifanya biashara kwa vile ni muda wa mapito tu, tulifanya biashara vizuri alhamdulillah. Lakini baada alivyotekeleza agizo lake likatengenezwa soko vizuri la Mwanakwerekwe, tukafanya biashara pale miaka 2. Pia tukarudi katika soko letu hili jipya kwa utaratibu mzuri. Pia tunashukuru Mungu, biashara tunafanya kwa uhuru, hatubabaishwi wala hatupewi command yoyote. Tunafanya biashara vizuri masaa 24, muda wote kutaka kuingia, kutaka kutoka, alhamdulillah riziki zetu tunapata. Pia changamoto hazikosi, changamoto zipo ndogo ndogo, lakini zinasolvika na changamoto zilizokuwepo. Changamoto hazikosi katika biashara. Chengine nampongeza Mheshimiwa Mwinyi kwa utekelezaji wake. Vitu vingi anavyoviahidi huwa vinatekelezwa, si jambo moja tu. Alituahidi soko, pia alituahidi kwamba atashusha kodi. Zamani tulikuwa tunalipa kwa kila siku shilingi 2000, lakini kwa yeye alivyoingia, yani tulikuwa tunalipa kwa mwezi 60,000, lakini sasa hivi kwa mwezi tunalipa shilingi 40,000. Hiyo pia ni mzuri, japo kuna wengine 40,000 kwao ni kubwa, lakini si changamoto kubwa kwa 40,000. Pia hata kama inawezekana kitushushia pia sio mbaya. Lakini rais wetu ni mpenda wananchi, anapenda kuwasikiliza sana wananchi. Tunaamini baada ya miaka 5 mingine atakuwa mambo mazuri zaidi ya haya aliyotuahidi. Pia ulinzi katika soko letu umeimarika, japo changamoto zipo ndogo ndogo, lakini ulinzi umeimarika sana. Humu kila maeneo unapogusia kuna CCTV camera zinakuona. Ukifanya jambo lolote CCTV camera zinakuona. Kwa hiyo chengine, wanunuzi wanaokuja katika soko la Mwanakwerekwe wawe makini. Kuna wengine wakuja tabia zao si nzuri, wadokozi, pia zinaweza zikawadhalilisha tabia kama hizo. Kwa hiyo ninachoomba wananchi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wetu, kipenzi chetu, tunakupenda na kuombea maisha marefu na afya bora, utekeleze ulivyotuahidi na vingine vingi sana.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.